Salamu alaikum kaka zangu, baba zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu. Jioni ya leo tena nimepata nafasi na leo nitaenda kuwafundisha somo ambalo linahusiana na maneno ya siri, majina ya Mwenyezi Mungu. Yaani siri ya majina ya Mwenyezi Mungu. Sasa tunajua Mwenyezi Mungu yuko na majina mengi katika hii Kabbalah Magic wanatuambia tu Mwenyezi Mungu yuko na majina 72. Tukienda kwenye Qur'an wanatuambia Mwenyezi Mungu yuko na majina 99. Sasa leo nitaenda kuwafunza siri kidogo kuhusu haya majina ya Mwenyezi Mungu. Na haya ni majina ambayo yako na uwezo ya kuwa ukiwa unayasoma ukiwa katika hali fulani, yanakuwa yana uwezo mkubwa sana tena sana. Na haya majina ya Mwenyezi Mungu yako kwenye lugha ya Kinanio ya Kihibru. Kwa hivyo ni majina yenye nguvu, yenye usiri ambayo yanaleta sana. Kama mtu ataenda kuyazingatia ama kuyasoma, yanakuwa inaweza leta inaleta tofauti katika maisha ya binadamu. Na tofauti yenyewe inakuwa tofauti, inaleta tofauti ndani ya binadamu na pia katika ile nje pia. Hili somo ni refu kidogo, lakini nitajaribu kulivunja vunja kidogo ili tutaweza kulielewa. Haya majina ya Mwenyezi Mungu ambayo ni 72 yako na yamepangwa yakiwa katika mfumo ambapo inakuwa kila jina liko na sijili yake, kama vile ninavyokuwa nikifunza wa malaika, na sasa kila malaika iko na sijili yake, ama kila jini anakuwa na sijili yake. Sasa haya majina yameweza kuwekwa katika mfumo ambao kila jina na kila jina linakuwa linahusika na malaika fulani. Kwa mfano kama kuna majina ya Mwenyezi Mungu ambao linahusika pengine na uponyaji, unakuta kuna wale malaika ambao wako wanaambatana na hiyo kazi ya uponyaji. Kwa hivyo nitaenda kuwafunza tu majina kidogo, maana yake yako majina 72, lakini nitaenda kufunza baadhi yao kidogo tu. Na jinsi ya kunanio ya kutumia haya majina unakuwa kwa mfano kama uko na kwa sababu nimesema kila jina liko na kazi tofauti. Sasa mfano kunalo jina la Mwenyezi Mungu ambalo ukilitaja linakuwa linakuletea nguvu katika maisha yako. Haya, kuna ile jina ambalo ukilitaja linakuletea uponyaji. Sasa yamegawanyika hivyo. Na kila jina linakuwa liko na nguvu yake na liko na uwezo wake. Na jinsi ya kunanio sasa kuna jinsi mbili ya kuweza kutumia haya majina, na inatakiwa kuwa nimesema katika haya majina pia yako na sijil zake. Sasa kuna njia mbili ya kuweza kufanya hii magic, na ambapo na hii kitu ambacho nimependea hii nanio hii magic ni kuwa ni rahisi, lakini inakuwa iko na yani inaleta mabadiliko. Kwa mfano kwanza unatakiwa kwanza unachagua ile sijili ya Mwenyezi Mungu ambayo inaambatana na shida yako ile ambayo uko nayo, na utachukua ile sijili yako, nitaonyesha baadaye hapa kidogo kidogo. Unachukua ile sijili yako ambayo utakuwa mfano kwanza, kwa mfano kama uko mgonjwa, sasa utachukua utafuta jina la Mwenyezi Mungu na sijili ambayo itaambatana na hiyo shida yako ambayo uko nayo. Alafu sasa utatakiwa katika ile sijil utatakiwa kuwa una kwanza ngoja nitoe mfano hapa, maanake kuna wengi nikisema sijil hawaelewi naongea kuhusu nini. Kwa hivyo nitatoa mfano mmoja hapa wa jina moja hapa, ambapo kuna huyu hapa anaitwa huyu anaitwa Elem. Huyu anaitwa Elem. Sasa Elem huyu anaweza kukusaidia katika kupona.
Kama pengine umekuwa uko mgonjwa, mgonjwa kwa umepitia mambo mengi, kwa mfano uko na mambo ambayo yamekusumbua yani, na unataka kupona. Inaweza kuwa maybe emotional pain, ama pengine uko na kitu ambacho kinakusumbua ama kinakuuma na unaona kama roho yako haiko sawa. Kwa hivyo huyu ili jina la Mwenyezi Mungu ambao ni Elem, unaweza kutumia hii wakati ambao utakuwa unataka uponyaji. Kwa hivyo hii ni mojawapo. Sasa hili ni ile jina linaitwa Elem, alafu hapa kuna sijili yake. Hii nimeonyesha tu mfano kidogo. Sijili yake. Sasa hii ni sigil, hiyo ni sigil ya huyu Elem. Sasa hii ndio nilikuwa naelezea. Sasa katika hino sigil kwa tunafanya hino magic ya sigil za majina ambayo yako na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Hii sigil nimesema unaweza tafuta sigil yako kama hii na inataka iambatane na ile shida yako ulionayo. Sasa hii ni kwa mfano hii ya huyu Elem, huyu anahusika na mambo ya kupona. Ya, wakati unataka kurecover, yani pengine katika umetoka kwenye emotional problem ama kuna jambo ambalo limekukwaza, yani unasikia tu moyo wako hauko sawa. Sasa huyu ndio unaweza tumia huyu hii sigil ambayo ni ya Elem. Na sasa katika hii sigil, katika hii Kabbalah magic kama Kabbalistic magic tunaisoma hivi sasa. Katika hii sigil wakati unatakiwa yani unaiscan, unascan na macho yako. Si lazima haya maneno uyaelewe, lakini unakuwa unascan na macho yako, na tunascan kutoka tukienda hivi. Tunascan tukienda hivi. Hivi. Tunaenda hivi. Tunasoma, huwa tunasoma nanio kama vile Kiarabu, tunaenda hivi. Sasa utakuwa una scan ili jina na macho yako polepole, na wakati huo huo utakuwa uko na ile intention yako. Kwa mfano kama unataka kupona ama unataka, utakuwa tayari uko nayo kwenye kichwa yako. Sasa utakuwa una scan hii sigil na huku uko na intention yako umeiweka tayari. Sasa huyu ni mmoja wao huyo ambao nimesema Elem. Elem huyu anahusika na mambo ya kurecover. Kwa mfano kama umekuwa pengine unapitia mambo mengi, maybe emotional ama ni physical pain hizo, alafu unataka kurecover, huyu atakuwa mzuri sana wa kunanio, wa kufanya hii, kumtumia. Sasa kuna hiyo ni njia moja hapo ambayo nimesema ambayo unaweza tumia. Unachukua sijili yako vile nimeonyesha hii hapa hapo, alafu una kulingana na ile shida yako ambayo utakuwa uko nayo wakati huo, alafu una scan. Hii scan unaifanya na macho. Kuna scan ili jina kutoka kulia tukienda kushoto vile nimeonyesha. Alafu ukishafanya hivyo unatakiwa uwe una nanio una na katika hili jina kunalo pia majina ambayo unasema ndani ambayo ni majina ya nguvu. Kwa hivyo kwanza unachukua sijili yako ile utakuwa umechagua, kwa mfano kama sau ni Elem, alafu una scan na macho yako vile nimeelezea na kalamu nilikuwa nimetoka kuelezea. Alafu hapo hapo utakuwa una lile neno lako la nguvu ambao uliko kwenye kichwa yako. Na wakati unakuwa unafanya hivi, unatakiwa kwanza ile yani uone kama ile jambo tayari limetendeka kwenye nani yako, kwenye akili yako. Na hizi sigil kuna njia mbili ya kuzitumia. Njia moja unaweza tumia kama unataka kujitengenezea wewe mwenyewe, na hiyo ndio tunaita contemplation magic hiyo. Na njia nyingine ambayo unaweza kuitumia hii ni wakati unataka yani ufanyie mtu, yani unafanyia mtu kando ya wewe. Sasa hiyo ndio na hiyo tunaiita inaitwa result magic. Sasa result magic ni ile unataka kufanyia mtu, pengine ni mtu, pengine kama ni uko na dada kaka, pengine kuna shida fulani, alafu unataka kutumia hii magic kumsaidia, unaweza ukatumia hii. Lakini sasa unatumia hii ambayo tunaita result magic, kwa sababu hii utakuwa unafanya hii zoezi si kwako, utakuwa unamfanyia mtu mwingine wa pili.
Na hii ya kwanza ambayo nimesema inaitwa Contemplation Magic, hiyo pia unachagua sigil ile ambayo unaitaka kulingana na ile shida yako ambayo uko nayo. Alafu una scan na macho yako polepole kuanzia tukitoka kulia tukienda kushoto. Alafu unakuwa unafikiria lile kuna jina, nitaonyesha hiyo jina ambayo mtu uko supposed kuongea. Alafu unamaliza. Sasa uzuri wa hii nanio hii magic ni kuwa ni rahisi na pia ni mzuri kwa sababu haiko complicated. Yani unaweza tu kaa mahali pako, bora mahali ambapo mtu akusumbui na haina hata time. Unaweza hata kama umekaa kwenye ofisi ukachukua ili haya maneno yako ya nguvu hayo ukawa unayangalia na huku ukidhamiria ile shida yako na mambo yanakuwa sawa. Sasa nitaenda kuonyesha baadhi. Mara kwanza nimeonyesha hiyo sigil na kunakuwa na haya maneno. Kwa mfano kama sasa huyu Elem nimemuonyesha hapa na huyu Elem nimemuonyesha hapa. Sasa haya ndio ile maneno ya nguvu ambapo kwa mfano sasa kama Elem kuna haya maneno ambayo uko supposed kusoma huyu. Kama utakuwa unafanya contemplation magic, imesema hii ambayo ni kama unajifanyia wewe mwenyewe. Utasema haya ni maneno ambayo yanasema maneno ya nguvu. Unatakiwa useme ile neno la nguvu, unalisema, alafu ukishalisema, alafu hapo wanakuambia unatakiwa ulete zile hisia zikuje. Kama ilikuwa ni kitu kimekuumiza, yani uzikuje, yani ujaribu kuwa katika ile hali ambayo unaifikiria. Aya, na kama utakuwa unafanyia mtu sasa, ndio hii tunaita result magic hapa. Pia hili ni neno la nguvu, these are power, nani, words of power, hii unaisema. Alafu hapa na hapo utakuwa unajaribu kunanio kutuliza ni zile hisia, kama ilikuwa ni za uchungu, kama ilikuwa ni za uoga, na itasaidia sana mtu kama yani atakuwa anaweza kurecover kutoka kwa ile hasira ambayo atakuwa iko nayo. Sasa huyu nimefunza huyu ni Elem. Alafu kuna mwingine ambaye nilikuwa nataka pia niwafunze kidogo huyu, na huyu anaitwa Yeli. Huyu hapa, huyu anaitwa Yeli. Na Yeli naye anahusika na jinsi ya kunanio ya kushinda yani uoga kupitia mapenzi. Sasa yeye ili jina liko na uwezo wa kunanio wa kukupatia wewe ile connection kwa mapenzi. Unajua mapenzi pia ni nguvu. Sasa ili jina, acha niite jina, ili jina ukiliita linakuwa liko na uwezo wa kuconnect wewe katika ile hali ya mapenzi, alafu utashinda ile uoga wako. Alafu pia inaweza kukusaidia yani pia kukutuliza na ukaweza kuwa utashinda zile shida zako ambazo utakuwa uko nazo na ule upweke. Kwa hivyo ni jina mzuri sana, ni jina mzuri lenye nguvu ambao linaweza pia kufanya kama wewe ni mtu ambaye ulikuwa pengine hata umekosa mapenzi, umekosa ile raha, ikarudisha ile raha katika maisha yako. Mkumbuke hapa tuna deal na majina ya Mwenyezi Mungu ambayo yako na uwezo ya kunanio, ya kuleta mabadiliko katika maisha yako ambayo ni kwa ndani, alafu katika maisha ya mtu mwingine ambapo ni kwa nje sasa. Sasa kama kutakuwa kuna maswali, manake hili somo ni somo zito sana, utaweza kuulizwa katika video yangu, ama kama wale ambao watakuwa wanataka nanio hizi sigils nitaweza kuwatumia. Lakini sasa nitakuwa nikiziweka katika nani yangu, katika community yangu nitakuwa naziweka huko. Sasa kwa leo nitaachia hapa na nitasema shukran, asanteni, na msisahau kusubscribe video zangu.